Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi huko, yani Ulaya huko. Tunakusanyia habari za kimichezo zilizojiri na kufahamisha ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili uweze kuenjoy kweli kweli. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili wakati wote na muda wote habari zitakazotokea hapa Sam Media ziweze kufikia wewe kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa. Nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa niliyokupona usiku wa leo ni kuhusiana na uongozi wa Azam Sport Club. Azam FC imetangaza kuingia mkataba wa miaka 2 na hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya matibabu ya wachezaji na wafanyakazi wote wa klabu hiyo. Hata hivyo, mkataba huo wa miaka 2 umesainiwa leo katika hospitali hiyo iliyopo eneo la Seaview Upanga jijini Dar es Salaam. Vile vile mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Nurdin Mohamed Amini Popat na mwenzake Si Sao Conten wa Aga Khan ndiye waliosaini mkataba huo kwa niaba ya taasisi zao. E bwana, hii ni Sam Media Online TV na sisi lengo letu na madhumuni yetu ni kukufahamisha na kukujuza habari za kimichezo zinazozidi kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania. Nikusii tu kabla hujafanya chochote tu, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.